Leo tuna 435 zipo kwenye mfumo, na kama wakulima watasema wanauza zitakuwa zimeuzwa hizo, si ndio jamani? Huu mnada unaendeshwa kwa mfumo wa kupiga kura, sawa jamani? Utaambiwa nyosha mkono kama unauza, utaambiwa pia nyosha mkono kama unakataa kufanya nini? Kuuza. Sawa jamani?
Sasa tunaanza kwa bei ya kampuni ya Tanic ambayo yenye bei ya shilingi 3860. Halafu ya pili imekuja HS Impex imekuja na bei ya shilingi 3858. Kwa hiyo bei ya wastani katika bei hizo ni shilingi 3858. Kilimo oye! Mmenielewa vizuri? Haya, ukitoa tozo lile la kisheria shilingi 87, bei ya wastani, bei ya mkulima, tunaanza na bei ya wastani ambayo itakuwa sasa shilingi 3858. Halafu unakuja bei sasa ya mkulima atakayekuwa anapata baada ya kutoa hilo tozo. Leo hii mkulima anapata 3770 na ngapi? 71. Ufuta oye!
Kwa jina naitwa Alkwin Nyoni. Kabla yake minada kama hii ilikuwa inafanyika mjini. Sisi tulikuwa tunaona kama ndoto wakulima kwamba kule walikuwa wanapelekewa watu wanaotembeza tembeza pikipiki ndio wanatoa maamuzi. Lakini kwa hatua hii tunafikiri kabisa kwamba tunafurahi kwa sababu tunaona na tunajionea wenyewe kwamba makampuni yanavyokuja hapa na yanashindana, na sisi tunakuwa mashahidi. Na hivi inaleta hamasa zaidi kwamba wakulima tutakuwa tunafanya nini, tunapata nini changamoto ya kusema kwamba mwakani tunaweza tukazalisha na maradufu maradufu maradufu, kwa sababu tunajionea. Kwa hiyo nipongeze sana utaratibu, naomba uendelee. Asanteni sana.
Kwa mfumo huu, na pia niombe serikali tusiachwe sisi wakulima. Nafikiri huu mpango utatuondoa tulipo. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Shaibu Ndimbo, nawakilisha kampuni ya Kinasoro East Africa Tanzania Limited. Leo nimekuwa nawakilisha hiyo kampuni hapa katika huu mnada ambao umefanyika hapa Matimila. Kiufupi ni kwamba sisi bado tunahitaji ufuta wa kutosha, pia tutaendelea kuhitaji soya kwa kiwango kikubwa zaidi, na pia nichukue nafasi hii niombe tu wakulima waendelee kuzalisha haya mazao kwa wingi kwa namna vile ambavyo wanaweza. Lakini pia nichukue nafasi hii nishukuru serikali kupitia Wizara ya Kilimo katika kuendeleza huu mfumo wa stakabadhi ghalani. Imetokea mambo mengi kwamba kuna mapungufu mapungufu yanaweza yakawepo kwa sababu hakuna mfumo ambao unakuja umekamilika, lakini namna tunavyozidi kutumia huu mfumo tunaweza kuchukua marekebisho, kurekebisha yale madhaifu tukaboresha kidogo.
71 unaodai nyumbani. Sasa naomba tuwahoji.
Lakini yote kwa yote ni kwamba wakulima nao wanakuwa wanaupenda na wanaufurahia huu mfumo kwa sababu wanapata kiwango ambacho at least kinawaridhisha. Hatuwezi kusema kinakuwa kiwango kikubwa zaidi, na sisi kama Kinasoro tunatamani kuendelea kuweka kiwango kikubwa zaidi, lakini kadri tunavyozidi kwenda mambo pengine Mwenyezi Mungu akijalia yatakuja kuwa mazuri zaidi.